Serikali imedhamiria kukabiliana na hatimaye kuondosha matatizo katika vyombo vya usafiri wa majini na changamoto zake ili kulinda maisha ya raia wanaotumia usafiri huo, lakini pia kufufua uchumi kupitia sekta hiyo. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella wakati wa kumbukumbu ya maadhimisho siku ya ajali ya MV Bukoba iliyotokea tarehe 21 Mei mwaka 1996, ambapo ni miaka 23 sasa tangu kutokea kwa ajali hiyo.
Meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Marine Services ameelezea uwekezaji unaofanywa na serikali. Meli kubwa ya MV Victoria sasa hivi inafanyiwa ukarabati mkubwa. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa, wote ni mashahidi. Dr. John Pombe Magufuli ametoa mabilioni ya fedha kusimamia ukarabati wa meli ya MV Victoria ili irudi kuwa kama mpya. Ukarabati unaendelea na kufikia mwezi wa tatu mwakani, kwa mujibu wa kandarasi, tunategemea meli hii ianze kazi ikiwa kama mpya.
Kwa kutambua hilo, serikali tayari imechukua jitihada za makusudi kuimarisha usafiri wa meli hasa ukanda huu wa Ziwa Victoria, ambapo imetenga kiasi cha shilingi bilioni 130 fedha za Kitanzania kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika Ziwa Victoria. Katika eneo la Mwanza Kusini, miradi inayoendelea kutekelezwa ni ujenzi wa chelezo, sehemu itakayojengewa meli mpya ambayo pia ujenzi wake unaendelea katika hatua za awali na sasa umefikia asilimia 30, ambapo kwa mujibu wa kandarasi wa meli hiyo itakuwa tayari mwezi Septemba mwaka 2020. Miradi mingine ni ukarabati mkubwa wa meli mbili za MV Victoria na MV Butiama, ambapo MV Victoria inataraji kukamilika mwezi Machi mwaka 2020 na MV Butiama kabla ya mwezi Machi mwaka 2020.
Mkoa nikushukuru kwa kutembelea na nikuhakikishie kwamba tumechukua maelekezo yako na yote tutafanyia kazi. Na pia nikuhakikishie kwamba huu mradi unatakiwa unufaisha Watanzania na tumelipokea hilo. Lazima Watanzania waajiriwe hapa na sehemu kubwa ya Watanzania hao wapate huo utaalamu, hiyo knowledge, ili waweze kuendesha hizi meli wakati wenzetu wa Korea wameondoka. Kwa hiyo naomba nikushukuru tena kwa niaba ya Marine Services na kwamba nikuhakikishie kwamba miradi yote kama ulivyoiona inaendelea vizuri, hatujakwama mahali. Miradi yote tuko according to the master plan, hatujarudi nyuma hata kwenye mradi mmoja. Actually hata mradi wa meli wako mbele kidogo kwa sababu walianza nyuma, meli mpya wako mbele. Sasa hivi wako kwenye hatua ya kukata vyuma ambayo ni hatua ambayo ilitakiwa iwe mwezi wa 7 wa 8, lakini wameshaanza sasa hivi kukata vyuma. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunaenda vizuri na tunatuma wataalamu wetu kwenda Korea mwezi ujao, Korea Kusini, kwenda ku inspect hizi shughuli zote zinazoendelea. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, tunaomba msiwe na wasiwasi wote kuhusiana na implementation ya huu mradi, tunaenda vizuri kabisa.
Miradi hii inafadhiliwa na serikali kwa asilimia 100. Awali katika makaburi ya kumbukumbu ya ndugu na jamaa waliofariki katika ajali ya MV Bukoba kulikuwa na shughuli za maombi na kuweka mashada ya maua ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya ajali hiyo. Kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli nchini, mimi ni Edmund Ruta, Meli TV. Meli TV.